Katoka. Ila sasa nikaona kama vile siko sawa.
Mm.
Akaniambia sasa, mbona hujafunga barafu? Hebu fuata mifuko kwa Msabato. Kuna mtu mmoja anaitwa Msabato pale Nyamanoro.
Okay.
Nilikuwa nauza vifuko vya barafu.
Okay. Mm.
Nikatoka bwana. Katoka hapa Selemani Nasoro, napanda sasa kwenda kwa Msabato.
Mm.
Sasa napita pembezoni mwa lami.
Okay.
Sasa sijui ni nini kilitokea.
Yeah.
Ila kadri ninavyozidi kutembea kwenye ile jua, naona barabarani kama kuna, yani kama barabara na mabonde.
Yeah. Okay.
Kwa mimi nachofanya, kwa sababu huwezi kukanyaga kwenye bonde, nachofanya naruka.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Naruka.
Okay.
Naruka.
Mm.
Naruka. Ni mpando na nimezoea kupita, nikasema sasa akili zangu zinaniambia labda barabara imebadilika sasa.
Okay. Yeah. Mm. Uh-huh.
Ya.
Yeah.
Ile naona barabara kabisa ina mwinuko. Yaani kama vile unaona sijui kama wewe kuendesha, sijui kama wewe kudrive gari usiku au umepakiwa mbele kwenye gari.
Yeah.
Unavyoona kama mbele kuna bahari hivi kama ni usiku.
Au kama barabara inavuta fulani ukiangalia kwa hapa chini.
Ehe.
Yeah.
Bwana we, nikawa naruka, nikawa naruka, nikawa naruka.
Mm.
Naruka kabisa, yani mtu anaona napiga hatua ta ta mpaka nikachoka.
Yeah. Yeah.
Kawa nafika sehemu sasa nafanya natulia, natulia.
Mm.
Alafu baadaye tena naruka, naruka, naruka. Sasa kwa kuruka kule na ninako kwenda ni mbali.
Okay.
Sasa kulikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Ngosha.
Mm.
Ni rafiki yangu sana huyo kijana.
Yeah.
Niliwahi kwenda mwaka juzi nikaambiwa na mama yake yuko Moshi.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni mwalimu.
Okay.
Na tumeachana ni miaka mingi sana.
Mm.
Aliniambia ni mwalimu yuko Moshi.
Oh, yeah.
Anaitwa Ngosha.
Mhm.
Na kwenye hiyo familia kuna miaka fulani niliwahi pia kukaa.
Yeah.
Kwa hiyo akaniona naruka.
Mm. Okay. Mm.
Sasa yeye alichofanya, alikuwa yuko na kijana mwingine anaitwa Matayo.
Mm.
Walikuwa ni marafiki zangu, wamezoea kuniona napita na wasalimia. Sasa huyo Matayo ni wa kijijini kwetu.
Okay.
Kwa nilipomwona yuko pale, nikamwambia mimi nafanya kazi pale.
Mm. Okay.
Wakawa wanifuata nyuma. Naruka, wao wanafuata tu, wanatembea, wanaongea, wanacheka, wanasema huyu jamaa huyu.
Yeah.
Haya ni mazoezi gani anafanya?
Mhm.
Wako tu wananifuata, wananifuata, wananifuata. Maana kwa wamezoea kile ikifika jioni kwenye saa 2, saa 3 kuna mahali tunaenda kuangalia movie za Kihindi Kihindi hapo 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 Nyamanoro kuna banda la video.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa wakajua naenda wapi?
Mm.
Kwenye banda la video, kwa wanifuate
Mm. Waungane na wewe.
waungane na mimi.
Yeah.
Wako wananifuata, naruka tu, naruka tu, naruka tu.
Mm.
Mwisho wa siku akasema huyu jamaa, nafikiri wao wakaanza akasema huyu jamaa hata kama ni mazoezi sio haya. Maana kwanza tambo nalopiga, napiga tambo mpaka anapumzika.
Yeah. Okay.
Yaani naweza kavuta nyuma kabisa. Ulishakuona mtu anavuka mto?
Yeah.
Navuta nyuma kabisa kidogo naruka.
Yeah.
Navuta nyuma naruka.
Yeah.
Akasema huyu atakuwa na shida.
Mm.
Wakanikimbilia.
Okay.
Kipindi hicho kuna mshikaji mmoja alikuwa ananifananisha naye anaitwa Peter. Kwa hiyo anapenda kuniita Peter. Akasema we Peter, we Peter.
Mm.
Nikasema na tumekufuatilia tangu natoka kule kwenu mpaka umefika hapo naruka. Ni mazoezi ni nini?
Mm.
Naambia alafu wao waliposimama na wenyewe naona kama vile wanacheza cheza hivi.
Yeah.
Ulichokuona mtu amesimama juu ya ndoo ya maji, alafu kile kimvuli kilichokaa kwenye maji ukatikisa.
Yeah.
Sasa chenyewe kinatikisika tikisika hivi.
Yeah. Yeah.
Alafu naona kama wanacheza cheza namna hii. Ya watulie ngazi.
Hawatulia. Mm.
Nikauliza hivi leo barabara imekuwaje? Mbona na nyewe mnatikisika tikisika?
Yeah.
Nikawakamatilia.
Yeah.
Akasema huyu hayuko vizuri, huyu akili zake hizi sio nzuri.
Ehe.
Wakanishika mkono, Mataka nishika huko.
Mm.
Na huyu Ngosha kanishika huko.
Yeah.
Bado amenishika natembea, bado naruka.
Mm.
Bado naruka.
Mm.
Akasema huyu sio mzima.
Kuna shida. Okay.
Wakanibeba wakanipeleka kwa mama.
Mm.
Maana Ngosha yule pale ndo nyumbani kwao kabisa.
Yeah, okay.
Wakanipeleka kwa mama. Mama kwa mamake na Ngosha.
Mm.
Akaniangalia. Akawa ananiambia hesabu na hesabu 1 2 3 4 5.
Mm.
Ananiambia sema majina yako, nasema.
Mm.
Wewe unatokea kijiji gani? Nasema.
Mm.
Namsikia kabisa anaongea, akasema huyu sio kichaa.
Okay.
Labda na malaria.
Okay.
Wakaniacha nikatulia tulia.
Mm.
Lakini bado pale nilipokaa kwenye kochi, naona kochi inafanya fanya hivi.
Yeah.
Kwa na mimi naenda nalo.
Mm.
Naenda namna hii.
Mm.
Mama akasema huyu atakuwa hayuko sawa, atakuwa na malaria.
Okay.
Kwa mama alichofanya akasema tuite ka taxi wanipeleke wapi? Pale jeshini hospitali.
Yeah.
Wakanibeba.
Mm.
Huyo tunaelekea airport.
Mhm.
Maana hospitali ya jeshi kwa airport.
Yeah.
Tukafika pale airport, nikashushwa.
Ni ile tu nashuka kwenye gari, naona ile nashusha mguu hivi pale kwenye mlango wa gari hapa chini ni bonge la shimo.
Mm. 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 Okay.
Nikasema hebu nishikilieni hili shimo sasa mimi nashukaje?
Eh. Eh.
Kwa nikatupa mguu mbali kidogo kwamba nalikwepa lile shimo.
Eh. Aha.
Nikatoka.
Eh.
Sasa pale nje kuna mwanajeshi. Yule mwanajeshi inaonekana ni dokta, maana ametoka zamu.
Okay. Okay.
Akaona wananishusha.
Mm.
Akasema hebu mwacheni.
Mm.
Kaniache. Sasa yeye namuona, lakini nilisha kuona mtu anafanya fanya hivi, yani kama yuko kwenye maji fulani.
Eh. Eh.
Namuona ni mjeda, lakini kama anacheza cheza hivi, hatulii.
Atulia yani. Mm.
Nikasema huyu mjeda na yeye hivi leo dunia imekuwaje yani?
Mm.
Sielewi yani hicho kitu, yani sielewi ni nini kinaendelea.
Ehe.
Nikasema anyway, hamna shida.
Mm. Mm.
Ila mimi najisikia kabisa mimi sio mweu bwana.
Mm.
Ila naona kama vile dunia imebadilika. Yaani sipati kumbukumbu kwamba ni zile dawa nimekula, ni vile ile magnesium.
Na hujui kama ni dawa.
Na sijui kama ni dawa.
Okay.
Yule mwanajeshi akaniangalia, akanisogelea.
Mm.
Akasema fanya, nikafanya.
Mm.
Akasema sawa.
Mm.
Hebu twende nifate.
Mm.
Akasema tukusindikize. Akasema mwache tu anifate.
Mm. Mm.
Nikafuatana naye tukaingia toilet.
Yeah.
Akasema jisaidie haja ndogo hapo.
Mm.
Usikojoe kwenye kitu, wewe saidia. Jisaidie tu hapo, usilenge kwenye tundu.
Mm.
Jisaidie tu hapo kwenye sinki.
Mm.
Nikakojoa pale.
Mm.
Akasema basi turudi nje.
Mm.
Tukarudi nje.
Mhm.
Wakawauliza. Mimi nasikia, yani hakuniuliza mimi.
Okay.
Akawauliza, huyu alikuwa anaumwa na siku ngapi labda?
Mm. Mm.
Akasema alikuwa haumwi.
Mm.
Huyu anaonekana amekula dawa nyingi.
Okay.
Yaani alivyokojoa ile harufu ni dawa tupu.
Mm. Okay.
Wakaniuliza sasa, wewe ulikuwa unameza dawa, ulikuwa unaumwa?
Mm. Mm.
Sema hamna, mimi simezi dawa.
Mm.
Yaani naweza, yani tunaweza kuongea kama hivi tunavyoongea.
Okay, okay.
Lakini matukio nayo yaona macho yangu, yaani naona kama mabonde mabonde.
Macho yako yanavyotazama vile vitu. Okay.
Nikamwambia hapana, mimi kwa sili dawa.
Mm. Mm.
Wakasema sasa mbona unakojoa harufu ya dawa?
Yeah.
Ndio sasa japo sasa ni kama nimelewa, ndio naanza kukumbuka ni ile magnesium nimekula.
Eh.
Nikasema sijana dawa.
Yeah.
Ila nyumbani kulikuwa na magnesium nimekula.
Mm.
Akasema magnesium. Dokta akasema, dokta ndiye akasema sasa.
Mm.
Akasema magnesium ni dawa za kupunguza gesi kwa mtu aliyevimbiwa au kwa mtu anayekuwa na gesi tumboni.
Mm. Okay.
Kwa magnesium zinapunguza gesi.
Punguza. Mm. Mm. Mm.
Akasema kwa ndo umekula hizo? Akasema kwa hiyo ni vidonge, ile ni dawa kwa hiyo. Akasema ni dawa.
Mm.
Nikasema haya, nimekula kama 100 sijui 500 hivi, maana zilikuwa kwenye kibox zimejaa.
Yeah.
Alicheka. Akasema haziui, ila utaendelea kuona mawimbi mawimbi labda mpaka kesho au kesho kutwa.
Yeah. Okay.
Kwa kunywa maji mengi, mtafutie na maziwa anywe.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ikabidi nirudishwe kwenye taxi.
Mm.
Nikapelekwa pale nyumbani, wakanipeleka mpaka pale kwa Mhindi.
Mm.
Akasema bwana huyu tumemuokota kwa anaumwa hivi na hivi, lakini tumemuuliza daktari akasema amekula dawa.
Mm.
Akasema amekula dawa.
Mm.
Akaniuliza, we, zile dawa nimekuambia ukatupe umekula?
Ehe.
Nikasema nimekula. Akasema ndio maana anasemaga wewe ni mbwa wa mama yenu.
Eh.
Zile ni dawa, zile ni vidonge ukizidisha na kufa.
Okay, okay.
Ila ndugu yangu siku hiyo nilipata suruba.
Mm.
Ila chanzo chote kilichofanya nimeze zile dawa ilikuwa ni njaa.
Mm. Okay.
Yaani mimi niliona ni chakula.
Yeah.
Nikakaa na yule Muhindi, vituko vituko vya hapa na pale, hela yangu anipi na nini.
Yeah. Mm.
Baadaye nikaona tusije tukasumbuana na mtu. Kwanza mimi, yani asili yangu binafsi mpaka leo, yani sipendi kumkorofisha mtu au kumkwaza mtu.
Yeah. Yeah. Okay.
Yani hicho ni kitu ambacho sipendi. Yani nikiona na kusemesha jambo huwezi kunijibu vizuri, huwa ninaogopa sana.
Mm. Okay.
Kwa sababu ninakumbuka kipindi cha nyuma niliwahi kugombana na mtoto mwenzangu.
Mm.
Na tangu kipindi hicho sijawahi kugombana tena.
Okay.
Yaani tangu kipindi hicho niliogopa.
Mm.
Niligombana na mtoto mwenzangu anaitwa Tuombe pale kijijini.
Mm.
Kipindi hicho na mafunzo yangu akanicheka, nikamrukia, tukaanza kugombana.
Mm.
Najua ugomvi wa kijijini ni ule wa mnavutana vutana mnaangushana chini.
Yeah, yeah, yeah.
Nilivyomwangusha nikamng'ata.
Mm.
Nikamng'ata hapa kwenye shingo hapa begani.
Mm. Mm.
Alafu nikawa nimetapika sana siku hiyo.
Mm.
Wakampeleka yule kijana pale, kuna ka dispensary pale kijijini.
Mm.
Daktari alipomuona akasema Huyu waliogombana akamng'ata.
Mm.
Yaani sijui aliongea kitu gani, ila nakumbuka alisema hii aliyotapika kwenye huyu kwa huyu kijana ni nyongo, nyongo sijui nyongo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo huyu akiwa anapata nafasi ya kuwa na hasira kubwa, nyongo yake itakuwa inatema, anaweza akapata vidonda vya tumbo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo anawaambia kwamba nikiwa na hasira naweza ngapata nini?
Okay. Mm. Vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Mm.
Kwa nyonga yangu sio alisema sijui imejaa, sijui aliongea vitu gani hata sikumbuki.
Yeah.
Ila alizungumza kitu kama hicho. Kwa tangu siku hiyo nikaona kumbe maugomvi tena baadaye naweza kupata shida, afu nilikuwa ni mtoto.
Mm.
Kwa hiyo nikaogopa tangu siku hiyo mpaka leo.
Mm. Okay.
Kwa hata kama mtu amenikosea sio amenifanyaje, huwa siongeagi.
Mm. Okay.
Yaani ni mara mia ni nyamanze, au kama siwezi kunyamaza, kama mtu anaongea niondoke kabisa hilo eneo.
Mm. Yeah.
Na nikirudi siwezi kukumbuka. Yaani hicho ndio kitu ambacho Mungu amenisaidia.
Okay.
Kwa hiyo baadaye ile muhindi nikaona kama vile tutaleteana shida.
Mm.
Nikawa namdai, ananijibu vibaya, kwanza we mweusi sijui nini, ananijibu yani maneno kama ya kejeli fulani.
Mm. Yeah.
Baadaye nikaona anyway, mimi sigombane naye kwa sababu nihifadhi pia muda wote huu nimekaa kwake zaidi ya miezi 7. Kama angenidai kodi ningemlipa shilingi ngapi?
Mm. Yeah, kweli. Yeah.
Nikaona nijiondokee.
Mm.
Nikaanza kutafuta kazi.
Mm.
Katafuta tafuta kazi, nikaenda kwa yule rafiki yangu Matayo, sasa rafiki yake Nangosha. Maana Matayo alikuwa anafanya kazi karibu na kwa kina Ngosha. Yeye alikuwa anauza tofali.
Yeah.
Alafu kwa kina Ngosha ni hapa, yani ni wanacheza uwanja mmoja kipindi hicho bado tuko vijana wadogo.
Mm. Okay.
Nikamwambia bwana Matayo, naomba nitafutie nini?
Mm. Mm.
Kazi.
Mhm.
Hapo sasa nimeshatafuta mwenyewe nimekosa.
Mm.
Akaniambia kuna kazi kwa mama mmoja anaitwa Mama Kasaka.
Mm. Mm.
Takupeleka hapo, kuna kazi ya kuuza juisi. Si mnaona na pale kwa Mwarabu kwa Muhindi unauza juisi? Nikamwambia eh.
Yeah. Mm.
Kanipeleka kwa yule mama nikauze juisi. Hizi juisi hizi za kufunga kwenye makopo.
Mm. Yeah.
Nikaenda pale, yule mama kaniangalia akasema, umri wako bado ni kama mdogo.
Mm.
Yaani sasa unashinda unatembea na dere, unatoka hapa na juisi 100, 200.
Mm.
Utapata shida. Labda nikutafutie kazi kwa rafiki yangu Mama Queen.
Okay. Okay.
Akanichukua akanipeleka kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Mlola. Huyo mzee ni marehemu, nimetoka kumzika juzi.
Mm. Okay.
Alikuwa kama babangu, sasa hivi katoka kama baba yangu.
Sawa sawa.
Nimemzika mwaka jana, nafikiri ni mwezi wa 9.
Mm. Yeah.
Mauti ndipo ilimpopata huyo mzee.
Mhm.
Akaniambia, labda nikupeleke kwa Mama Queen. Anamwambia sasa Matayo, labda huyu tumpeleke kwa Mama Queen akasaidie pale.
Mm. Okay.
Sasa ananipeleka kwa Mama Queen nikafanya kazi pale.
Mm.
Kidogo nafika pale kwa yule mama, mtoto wake wa kwanza huyo Queen mwenyewe alikuwa kama na miaka 6 au 7.
Yeah. Mm. Okay.
Alafu na mwingine mdogo anaitwa Jetu, ana miaka kama 3 4.
Mm. Mm.
Alafu kulikuwa na kengine kadogo ka kike.
Yeah.
Kwa alikuwa amezaa watoto wa kike watatu.
Okay.
Ndio niliwakuta pale.
Mm.
Nikapewa kazi pale, lakini kazi niliyopewa baba, nikapewa house boy, kufanya kazi za ndani.
Was boy. Okay.
Kwa yule mama alivyoniangalia hapo, bado pia kipindi hicho ni mdogo mdogo, akasema huyu sasa atakuwa anakaa na watoto wangu.
Yeah.
Wewe utakuwa unamchukua Queen unampeleka shule. Unarudi nyumbani hapo unaosha vyombo, unafua nguo zao, unakaa sasa hapa.
Mm.
Kipindi hicho huyo mama anafanya biashara ya chips.
Okay. Mm.
Nikawa nafanya hizo kazi, nafanya hizo kazi. Yaani nimefanya hiyo kazi ya kulea watoto kama house girl kwa yule mama zaidi ya miaka 8 9.
Yeah. Mm. Okay.
Nafanya kazi kwa yule mama.
Mm.
Yaani kwa kifupi nimefanya kazi kwa yule mama mpaka nikajielewa, nikawa sasa mtu mzima.
Mm. Okay.
Yaani waeje ambao kwamba nimeshatoka sasa kwenye utoto, ni kijana.
Mm. Okay.
Unajua mtoto wa kiume kama unakula vizuri, unalala vizuri, ukifika miaka 16, 17 unakuwa umeshakuwa mtu mzima.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo nikawa niko kwa yule mama mpaka nikafikisha umri huo. Sasa wale watoto wenyewe nilikuwa nawalea wakawa wakubwa.
Yeah.
Unajua binti akiwa na miaka 12, 13 hapo ni nyumba ya kitajiri, anaonekana ni mtu mzima.
Mm. Yeah, ni kweli.
Mpaka wakawa wananitania. Sasa nimekulia pale, wakanizoea kama kaka yao.
Okay.
Wakanizoea ni house boy pale, na wafulia nguo, na waosha. Mimi nimeosha watoto wa kike na kuwatawaza na kuwanepisha.
Okay. Okay.
Mnabeba mgongoni yule mdogo.
Mm.
Kwa mimi ndio nashinda naye pale, nacheza nao kama yaya pale nyumbani.
Yeah.
Nimekaa kwa yule mama muda wa kunitosha sana.
Yeah.
Baadaye nikawa nimepata kuondoka pale, nikaenda Dar es Salaam.
Mm. Mm. Okay.
Kaondoka Dar es Salaam ndo nikawa ninafanya kazi.
Mm.
No, kabla sijaenda Dar es Salaam ndo nikapata kazi kwa yule mama kwenye kipande changu kile nilichoongea.
Yeah.
Ndio nikapata kazi kwa yule mama ya kufanya kazi hotelini.
Mm. Yeah.
Yeah. Kwa kipengele kingine ni hapa ambapo sasa mimi baada ya kutoka kijijini kwetu nimechoka, niko choka mbaya, nimeoza na mafunza yangu.
Mm. Mm. Okay. Aha. Mm.
Nikaja hapo mjini kwa huyo mama Nidu pale, nikawa nafanya kazi pale.
Mm.
Baadaye nikapata issue ya uigizaji.
Mm. Uigizaji.
Yeah, uigizaji.
Mhm.
Automatically mimi ni mwigizaji. Hata sasa hivi tunavyoongea, juzi tu kuna movie moja nimeshirikishwa na vijana fulani.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri inaweza katoka kama sio mwezi huu ni mwezi ujao.
Okay.
Nina kipawa hicho.
Sawa.
Kwao nikawa nimepata nafasi ya kuigiza, lakini nafasi yenyewe niliipata yani ni kwa njia tata kidogo.
Mm. Yeah.
Pata kwa njia tata kidogo, maana
Mm.
ni watu walikuwa wanatafuta wasanii wa kuigiza.
Aha. Yeah.
Marehemu Mzee Jengua na mzee mmoja, Mzee Msisili, na wazee wengine wakawa wamekuja Mwanza kipindi hicho wanatafuta vipaji bora.
Mm. Mm. Hiyo ulielezea, hiyo ulielezea, lakini ulishia wapi unajua?
Nilishia waliponipeleka Dar es Salaam.
Ulishia ona wakakurudisha. Yeah.
Wakanirudisha.
Mm. Baadaye mkawa na vikundi vyenu sijui.
Baadaye nikaona vikundi vyetu hapo pote nishapita.
Okay.
Sasa naomba nielezee pale ambapo sasa nilipotaka kwenda nyumbani.
Mm. Sawa.
Sasa baadaye Mungu akawa amenisaidia kwenye issue ya kuigiza, nikapata jina.
Mm. Yeah.
Maana kuna baadhi ya movie nyingi nimeshiriki na baadhi ya mastaa hapa Tanzania, na naweza nikataja baadhi ya movie lakini nyingine sitataja kwa sababu nilicheza vipengele vya aibu sana.
Mm. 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 Sawa.
Cheza vipengele vya aibu.
Mm.
Mfano nimecheza kwenye filamu moja inaitwa Zuluma.
Okay.
Nimecheza kama kichaa kwenye ile movie.
Okay.
Lakini pia nimecheza kwenye movie nyingine inaitwa One by One ya msanii mmoja hapa Tanzania, ni msanii tu mkubwa.
Okay. Aha.
Nilishiriki pale baadhi ya vipande.
Eh.
Na nimecheza pia kwenye filamu moja inaitwa Saladin.
Saladin.
Nilicheza kama mlinzi.
Saladin ile ya Mwanza.
Yeah, nilicheza kama mlinzi ya Julie Tax na Sara.
Ya nani yule taxi sijui. Ah.
Yeah.
Eh.
Nimecheza kwenye ile movie kama mlinzi wa yule mama jini yule.
Kwa huko na ile movie upo mule.
Yeah, kama mlinzi.
Okay.
Nilicheza vipande viwili tu kwenye ile movie.
Eh.
Kwa hiyo nikawa baadaye nikapata jina kwa hapa Tanzania, nikapata jina japo sio sana, ila nikawa ni mcheshi, ni mwongeaji.
Mm. Mm. Eh.
Nikapata nafasi ya kuwa na marafiki.
Mm.
Nikapata marafiki akiwemo mzee mmoja anaitwa Mzee Magali. Nafikiri watu wengi kwa hapa Tanzania tukizungumza Mzee Magali tunazungumzia muasisi wa tasnia ya bongo, ya nani, ya Bongo Movie hapa Tanzania.
Okay. Eh. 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 Eh.
Mzee Magali ni rafiki yangu sana.
Mm.
Sema tu tumepotezana baada ya mimi kuingia kwenye utumishi, lakini pia tumefanya hata movie ya mwisho ilikuwa ni 2010 hako pamoja.
Mm. Mm. Eh.
Sasa wakati nilipotaka kwenda nyumbani nikatafuta company, walikuwa na safari yao ya kwenda Rwanda kikazi.
Eh. Eh.
Mzee Magali na wasanii vijana kama watatu ambao sitawataja kwa sababu sasa hivi wana shughuli nyingine ambazo hazihusiki na usanii, kwa si vyema nikawataja.
Eh. Mhm. Sawa.
Yeah. Na wakanisindikiza, lakini wakati wamenisindikiza
Mm.
kama ni kuna kipande nimeelezea, kama utakuwa unakumbuka vizuri, na kipande nimeelezea nikasema mimi nyumbani kwetu na Rwanda ni karibu.
Mm. Okay.
Kwa ukifika nyumbani kwetu kuna mkato wa kwenda Rwanda.
Yeah.
Kwa sio lazima uzungukie huko Kigoma.
Yeah.
Kwa tukaenda wote.
Mm.
Ni miaka, yani nimeshakaa zaidi ya miaka 18 kwenda 20 sijakanyaga nyumbani tangu nilipotoka nyumbani.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Sasa kuna mtu atajiuliza, huyu mtumishi wa Mungu mbona anavyoelezea kama ni vitu vya zamani alafu na umri wake ni kama havilandani.
Mm. Mm.
Nina umri mkubwa. Sema tu ni ile ni kama unajua unapopita kwenye changamoto sana ni kama nadumaa.
Okay.
Nina umri mkubwa sana.
Una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi nakimbilia miaka 39.
39.
Yeah.
Okay, sawa.
Kimbilia umri wa miaka 39.
Sawa. Unaonekana junkie fulani hivi.
Yeah, hata jana nilikutana na mtu ana miaka 34.
Mm. Mm.
Mimi nikamsalimia shikamoo mzee.
Okay.
Baadaye dadaka ananiambia inawezekana hata mnalingana, kuja kutajiwa miaka na mzidi mbali sana.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Mm.
wakanisindikiza.
Mm.
Hiyo nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2017.
Mm.
17. Yeah, 17. Humu mwanzoni mwanzoni.
Mm.
Sasa nasema na mimi nataka nikawaone ndugu zangu nyumbani.
Okay.
Kwa sababu walikuwa wanaenda kikazi, walienda na gari yao private car.
Yeah.
Walienda na gari yao. Kwa wakasema watanipitisha, wakati wanarudi kutoka kwenye shughuli zao watanipitia.
Mm. Yeah.
Kumbuka mimi nyumbani niliondoka ni muda mrefu. Karibuni mwaka 2000. Yaani mimi niliondoka, nakumbuka ile siku kabisa nang'oa mguu wangu nyumbani kwa mama yangu na baba yangu.
Mm.
Niliondoka ile ulikuwa ni msiba wa hayati Mwalimu Nyerere.
Okay.
Yeah, ndo niliondoka. Nafikiri sasa ilikuwa ni 99 mwishoni humu.
Yeah, sawa.
Ndo niling'oa pale mguu pale nyumbani kabisa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nimekuja kurudi 2017.
Sawa sawa. Miaka mingi sana.
Miaka mingi sana imepita hapo.
Mm.
Kwa hiyo tulipofika pale kijijini, nafikiri pia kuna mahali fulani nimeelezea kwamba kule kijijini kwetu bado, yani ni kijiji kweli kweli.
Mm. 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 Okay.
Unajua kuna vijiji na tu vijiji.
Mm. Yeah.
Kule bado ni kijijini kweli kweli.
Sawa.
Hata gari kipindi hicho kwa kweli kuiona ilikuwa ni changamoto.
Mm.
Labda kuona gari iwe ni mbunga na kuja kuomba kula kipindi hicho, au pawe pana tukio maalum kwenye kijiji, na sio gari litasimama, linaenda halmashauri au linaenda huko wilayani au katani huko.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Ndio mtaona gari linapita.
Okay, sawa.
Na gari likipita watoto mtakimbia nalo nyuma mpaka mtakapochokea ndio mnarudi.
Eh, mnalifuata. Eh. Ehe.
Kwa bwana nikapata ka nafasi ka kusindikizwa na marafiki zangu ambao ni wasanii.
Yeah.
Lakini nikawa nakumbuka mazingira niliyotoka nayo nyumbani. Nilikuwa naitwa mwenyekiti wa funza, mara ninanuka, majina yote yalikuwa ya kwangu.
Yeah.
Na ni kweli nilikuwa nanuka, na nilikuwa na funza za kutosha, miguu ilikuwa imeoza.
Okay. Mm. Yeah.
Nikapata nafasi ya kurudi nyumbani.
Mm.
Naenda kuwasalimia mzazi wangu, maana babangu mimi alishafariki muda mrefu sana.
Mm. Yeah.
Naenda kumsalimia mama.
Mm.
Kwa hiyo nikapata safari ya kwenda kwetu.
Mm.
Nikaenda nimesindikizwa na watu wanne, akiwemo na dokta, akiwemo na Magali.
Okay. Uh-huh. Mm.
Magali kipindi hicho anafahamika.
Okay.
Yaani ni maarufu. Yaani tukisema Magali kipindi hicho tunazungumzia superstar.
Anafahamika.
Hata leo bado ni star.
Okay, sawa.
Ni mtu ambaye naheshimu sana kazi ambazo amezifanya na kazi ambazo anaendelea kuzifanya.
Mm. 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 Mm.
Yaani ni kama vile wanapita, lakini niko nao kwa sababu nilikuwa tunafanya kazi moja.
Okay. Mm.
Wao wanaenda Rwanda, mimi nikashuka pale nyumbani. Lakini wakafika mpaka pale kwenye kakijiji. Lengo lao ni kutalii. Maana nilikuwa nawaadisia kama vinavyokuhadisia au kama vinavyotoa ushuhuda.
Okay, sawa.
Nawaambia kijijini kwetu kuna watu bado wanaamkia gari, watu hawaamini.
Eh.
Kwa hiyo nikikaa na wasanii wenzangu nawaambia bwana, huko kijijini kwetu ni hatari.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakataka wajithibitishie, siku wananisindikiza wakasema watapita.
Eh, eh, eh.
Tukaenda nao. Kwa hiyo siku gari limeingia kwenye kile kijiji. Kwanza ule mwanzoni wa kijiji kule kwetu ni milima.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa huku center, kwenye ka center kapale kijijini kwetu, kuna sehemu moja inaitwa Mikole.
Yeah. Mm. Yeah.
Ukiangalia kule Mikole, kama gari inashuka pale Mikole unaiona.
Inaonekana.
Inaonekana. Maana sio mazoea kuona gari.
Yeah.
Kwa likionekana gari wanaanza kuplani kama hakuna jambo. Yaani lazima waanze kuwaza kuna jambo, kuna tukio muhimu.
Yeah.
Kwa walivyoona gari, kuanzia watoto na watu wazima wakakaa tension.
Okay.
Kuna kitu kinatokea.
Mm.
Tukaja na hiyo gari tukafika mpaka pale kwenye kale ka center.
Mhm.
Sasa ukifika kwenye kale ka center kwenda nyumbani kwetu, pale kwetu kabisa nyumbani ni kama hatua labda hatua 100 kutoka pale center.
Yeah. Yeah. Mhm. Okay. Mm.
Kwa lakini pia pametengenezwa style fulani, kuna kabarabara. Unajua mama wa zamani na wababa kulikuwa na vitu vyao, yani wanapenda mtu anafagia nyumbani kwake, anafagia kama kutoka hapa na Ngulelo.
Mm. Mm. Ah, okay, sawa.
Yaani anafagia. Sasa huko kwa walikuwa wanatengeneza vibarabara vya kukwangua. Kwa gari linaweza kufika.
Eh, sawa.
Nilivyofika kwanza pale center tumeenda na gari ya vioo vya tinted.
Okay.
Wakajikusanya wamama wa kutosha, vijana wa kutosha, watoto wa kutosha.
Mm. Yeah.
Wakaanza kupata gari.
Mhm.
Nyuma wengine wanaongea, hili gari linaenda wapi?
Yeah. Okay.
Zamani kulikuwa na historia ya wanyonya damu kule kijijini kwetu, japo mimi sikuwahi kuona. Walikuwa wanahadithia kwamba kuna magari yanapita wananyonya damu.
Yeah. Okay.
Kwa sasa kijiji kimejikusanya kione hili gari linaisha wapi.
Mm.
Maana gari wamezoea kama limekuja, aidha lisimame pale shuleni, labda ni afisa ni nani, ni mkuu wa wilaya au ni mwenye nani, ni watu wa serikalini kwa kifupi, au ni afisa elimu apite pale kukagua, hawa angalie maendeleo ya shule hapo.
Mm. Yeah. Okay, sawa. Yeah. Yeah. Mm.
Sasa gari halijasimama pale, limekata tu, linaenda tena, linakoenda ni ndani ndani. Kwa hiyo ikabidi walifuate.
Eh, eh. Okay.
Wakafuatana na gari.
Mm.
Wamefuatana na gari we.
Mm.
Gari limeenda limesimama mpaka pale nyumbani kwa mama yangu ti
Yeah.
limesimama.
Okay.
Wakalizunguka gari.
Mm.
Nakumbuka mzee Magala akashuka, akafungua dirisha. Wakamuona akaanza, aya, ni waigizaji, alikuwa anafahamika mpaka vijijini.
Okay.
Ni wasanii. Sasa mimi kipindi hicho nilikuwa nafuga nywele.
Nani?
Sasa mimi kipindi hicho nilikuwa nafuga nywele, nilikuwa naweka nywele dawa.
Okay. Yeah.
Zinafika mpaka mgongoni.
Okay, sawa.
Na aliposhusha kioo baadaye akashuka. Wengine tumebaki tu nyuma nyuma, tukawa tumekaa watatu mbele wawili.
Yeah.
Kwa tukawa watano.
Okay.
Sasa baadaye nikaona na mama yangu ametoka ndani sasa, naye amekuja kushangaa, na kaka zangu na wengine wote kwenye ule mtaa wa pale kwenye kale ka kijiji wamekuja kushangaa.
Okay. Yeah.
Sasa wanaambizana ile wanavyoshangilia ile shangwe shangwe. Nikaacha kabisa wamekusanyika kusanyika bwana.
Yeah.
Nikasema historia niliyotoka nayo hapa haikuwa nzuri.
Okay.
Mimi natural yangu nilikuwa napenda sana, hata wakati ni mwigizaji nilikuwa napenda sana nguo za vitambaa.
Okay.
Suti suti mimi napenda sana. Yaani mimi hata kama niko nyumbani niko wapi, napenda sana suti suti, napenda nguo za vitambaa sana.
Okay, sawa.
Yaani ndio huruka yangu unavyosikia huku ndani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilienda dukani, nilikuwa siku hiyo nimeenda dukani nikanunua kasuti kangu kazuri na kiatu changu kizuri. Nywele yangu nimeichana, nimeipiga dawa imelala nyuma.
Yeah.
Ndugu yangu kwa kutafuta kiki, nikatanguliza kwanza mguu, nimepiga fongo yangu moja hatari sana.
Yeah.
Nikatanguliza mguu.
Yeah.
Mlango nimeufungua kidogo nikashusha mguu. Sasa watu wanajiuliza, kama huyu aliyeko huko mbele ni mzee Magari, huyu aliyeko huko nyuma ni nani?
Okay.
Halafu ameshusha mguu hapa.
Yeah.
Kiatu hicho nimekipiga dawa. Kipindi hicho neutral hazijafahamika.
Yeah.
Wasanii ndio tulikuwa tunatumia neutral.
Uh-huh.
Nimekipiga neutral kinawaka.
Yeah.
Nimeshusha zangu mguu hapo chini na tikisa. Lakini nakumbuka kwamba hapa nilitoka kwa machozi sana.
Yeah.
Mwisho wa siku nikashuka sasa. Watu wakawa wananifahamu kama ni fulani, sio yeye, wanabishana sasa kwa kilugha.
Okay.
Ni yeye bwana, wengine sio yeye, mpaka ndugu zangu, kaka zangu.
Yeah. Okay.
Ni yeye bwana, sio yeye. Sasa baadaye na mama naye anasema hamna, sio yeye. Yeye alishaga kufa zamani, anaongea kwa kilugha sasa. Yeye alishaga kufa zamani, tena mwache kuvisema. Temeni mate chini. Anaongea hivyo mama yangu. Sasa nimemsikia hivyo. Yaani nilijikuta tu automatically nalia Kwamba hivi kumbe mama yangu na ndugu zangu wote wanajuaga mimi nishaga kufa. Mpaka kijiji kizima wanajuaga nishakufa.
Yeah.
Ila wanasema kama sio yeye basi ni mmoja wa familia hii.
Okay.
Maana mimi nilikwambia mimi ni mtoto wa 105 kwa baba.
Yeah.
Maana yake kuna wajukuu wa kutosha. Na siku yetu bwana. Mimi ukimwona mdogo wangu, nafikiri baadaye nitakapokuwa nimepata neema ya kukaa mitandaoni, nitakapokuwa natupia ndugu zangu, unaweza ukashangaa sana.
Yeah.
Mimi ndugu zangu wa kiume wengi tunafanana.
Okay, sawa.
Yaani unaweza ukafikiri ni mapacha.
Okay.
Kwa sababu wengi wanaotufahamu wanasema tunafanana baba yetu. Maana mimi baba yangu alifariki nikiwa bado sijapata ufahamu sana.
Okay.
Kwa wengi wanasema tunafanana baba yetu. Watoto wote wa kiume mpaka wale kaka zetu, yani ukikaa na kaka yako kama mtu hakujui, anaweza kujua wewe ni mtoto wake.
Na
Maana mimi na kaka zangu ambao naweza nikawaita babu ni watu wazima.
ni watu wazima. Yeah.
Kwa hiyo wakawa wanajaribu kubunia, labda ni fulani, labda hivi. Lakini hapa mbona hakuna mtu aliyesafiriji?
Yeah.
Hapa kwetu mbona hatuna mtu labda. Sasa amefahamianaje? Sasa wanajaribu kufuta taswira. Kama ni ndugu yetu amefahamianaje na hawa wasanii? Wanaongea.
Okay.
Baadaye nikamwambia mama, mimi ni Chiso. Alidondoka.
Okay.
Yaani sitaki kujua ni furaha, ni mshtuka, najua ameona mzimu.
Okay.
Alidondoka. Akasema, Chiso, nafikiri kama umefuatilia ile clip yangu ya kwanza pale, nilikuwa nimeoza. Miguu yangu ilikuwa imeoza, vidole vilikuwa vimeoza, nafunza.
Yeah, imeharibika.
Yaani ni mtu asiyetamanika.
Yeah.
Kwa nafikiri najaribu kuvuta taswira.
Okay.
Yule mwanangu niliyewahi kuambiwa nimuuze 2000 kiroba cha mtama ni huyu.
Yeah.
Akadondoka tena. Mwisho wa siku alipoinuka, nafikiri kwa bahati mbaya, si neno zuri pia kutamka. Nafikiri aliona mpaka nani dalili za watu wazima. Maana baadaye niliona amejifunga kitenge kwenye tumbo la uzazi.